Unapozungumzia mkataba wa Simba na Jayrutty Investment Company Limited, unazungumzia biashara kubwa sana ya mpira, biashara ambayo inazidi kuwa kivutio kadri muda unavyozidi kwenda. Wakati Simba wanatangaza kiwango kikubwa kile cha pesa ambacho kinaenda kuwekwa na Jayrutty Company, nimejikuta natamani mwanangu akue haraka na yeye acheze mpira wa miguu kulingana na namna ambavyo mpira unakuwa transformed na unaenda kuwa biashara. So kinachofanywa na Simba na Jayrutty Investment Company Limited ni kuendelea kuthibitisha kwamba mpira wa miguu ni biashara na tunapaswa kuheshimu mpira wa miguu kwa sababu unatoa ajira, unatoa fursa, unatoa vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa impact maisha yetu kama Watanzania na walimwengu kwa ujumla, kwa sababu unapozungumzia mpira wa miguu unaizungumzia dunia, unakuwa unamaanisha kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu, unazungumzia kitu kikubwa sana kwenye issue za kiuchumi kwenye ulimwengu. Kwa hiyo investment ambayo imewekwa na Jayrutty Investment Company Limited, maana yake ni kwamba kuna utajiri mkubwa sana unaingia kwenye klabu ya Simba. Hofu inaweza ikawa tu sehemu moja. Yale yote yaliyozungumzwa kwenye ule mkataba na ambayo yatatokana na ule mkataba ni vitu ambavyo vitapaswa kutimizwa na pande zote mbili, Simba Sports Club kwa upande wao na Jayrutty Investment Company Limited kwa nafasi yao. Ni makubaliano ya kimkataba, mkataba ambao una pande mbili, ambao kila mtu ana nafasi ya kutimiza, ana wajibu wa kutimiza ili yale yote yazungumzwe. Hofu yangu inabakia, kutakuwa kuna weledi wa kutosha kwenye kuendea huu mkataba? Vigezo, masharti na vipengele vyote vilivyopo kwenye ule mkataba vitazingatiwa kiwango cha kufikia hatua yale yote tuliyoyasikia yatekelezwe ndani ya Simba. Nimevutiwa sana na ishu ya uwanja. To be honest, ni moja kati ya issues ambazo zinalikumba soka la Tanzania. Ni aibu kwa Simba Sports Club na Young Africans as we speak hawana viwanja ambavyo wanavitumia kwa mechi zao za nyumbani. Hata viwanja ambavyo ungeweza ku accommodate watu 1000 hawana. Kwa hiyo kwa hichi ambacho Jayrutty wanakuja kukifanya ndani ya Simba ni kitu kikubwa sana ambacho viongozi, wanachama na mashabiki wa Simba wanapaswa kumlinda huyu mtu, kuilinda hii taasisi iliyokuja kuwekeza ndani ya Simba kwa nguvu zao zote. Unajua, kwenye mpira wa Tanzania ukiizungumzia Simba ni suna kuizungumzia Yanga, na wakati mwingine ni vitu ambavyo sometimes vinakuwa vinaleta positive impact kwenye baadhi ya matukio. Hii kitu haikuanzia Simba. Mdhamini GSM alivyoingia ndani ya Young Africans alikuja na staili hii hii, na wakati ule mkataba unatangazwa jana, kuna ndugu yangu mmoja nilikuwa nawasiliana naye, nikamwambia wanachokifanya hawa jamaa wameingia na mguu walioingia nao GSM ndani ya Young Africans. Kwa tutegemee kuiona huyu jamaa akitake over ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni vile tu amekuta kuna mtu ameshajisimika, amekaa, amemaliza, namzungumzia Mohamed Dewji. Lakini kama isingekuwepo mtu wa aina hii, kwa aina ya udhamini ambao Jayrutty Company wanaenda kuweka ndani ya Simba, hao walikuwa wanaenda kuwa the way ambavyo GSM yuko ndani ya Yanga. Lakini kwa sababu Mo Dewji yupo, inawezekana wakagawiana vimaeneo. Endapo hii miaka 5 itamalizika salama, isitokee contract termination ya aina yoyote ile kati ya Simba na Jayrutty Company Limited, naenda kuona hawa jamaa wanaenda kuwa partners kwenye uwekezaji ndani ya Simba kulingana na namna ambavyo wameamua kuwekeza ndani ya klabu ya Simba. Sasa hiki kiwango cha pesa ambacho wamewekeza kama motisha kwa eneo la wachezaji, maana yake ni kwamba ili ufanye biashara ni lazima timu unayoidhamini ifanye vizuri, na ili ifanye vizuri ni lazima wachezaji wawe motivated, wawe wanaipigania timu kila siku ili ifanye vizuri, ndio biashara yako itaenda. Sasa anachokifanya, anaandaa mazingira mazuri ya yeye kufanya biashara yake, and that's why alisema yuko tayari kumsajili mchezaji yeyote yule ambaye mashabiki wanamtaka. Hii haikuja from nowhere, ameshaangalia. Yaani huyu jamaa lazima amefanya kwanza case study, amewachukua GSM walivyokuwa wanafanya ndani ya Yanga, ni vipi wamefanikiwa na kufika hapa walipo. Kuanzia jana talk of the town ni Jayrutty na Simba.
Wengi tulikuwa tuifahamu Jayrutty, na mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa hawaifahamu Jayrutty, licha ya kwamba nipo kwenye industry ya habari, lakini nilikuwa siifahamu. Lakini tunaanza kuifahamu sasa hivi. Kwa hiyo ameshafanya studying yake, ameshaelewa ni maeneo gani ambayo anaweza akapita, akafanya biashara yake ikafanikiwa ndani ya Simba. So hicho alichokiweka, hii motisha inaenda kuwa ni positive motivation kwa wachezaji wa Simba ambao pia itamsaidia mwekezaji. Huo ni ukweli ambao upo tu na unaishi. Unajua kwenye hii dunia kuna vitu viwili tu ndio huwa haviwezi kufichika. Ukweli najua. Yaani jua hata ufanyaje huwezi kulificha, na ukweli iko hivyo. Simba amekuwa akitoa jezi ambazo ni baadhi ya mashabiki wa Simba wako proud nazo, lakini walio wengi wanaona kama kuna namna ambavyo hawajatendewa haki. Mpaka jamaa anaamua kuwekeza kiwango kikubwa hiki cha pesa ndani ya Simba, maana yake ni kwamba amejiandaa vya kutosha, ameshafanya study ya kutosha, ameelewa madhaifu yako wapi na anaelewa ni faida gani na hasara ambayo anaweza akakutana nayo endapo atafanya production mbovu ya jezi. Naamini kuna watu ameshakaa nao, ameshaona ni namna gani ambavyo anaweza akaifanya hii biashara. I think kwa uwekezaji ambao ameuweka ndani ya Simba lazima atakuwa na mkono mzuri kwenye utengenezaji wa jezi. Unless otherwise sijui kitatokea nini, lakini kwa uwekezaji aliouweka naona kabisa lazima kuna namna ambavyo ubunifu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwenye eneo la jezi hilo tunalolizungumzia, utakuwa mkubwa sana ili waweze kupata kile ambacho alichokiweka.
Moja kwa moja Simba unamuona katika level za Al Ahly, Mamelodi.
Kwa maana ya matokeo, yes, Simba wanaweza kafika level hizo, kuwafikia Al Ahly, kuwafikia Mamelodi, it's possible. As we speak, Simba wako nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Maana yake ukitaja timu tano, utaisema Al Ahly, utaisema Mamelodi, utaisema Simba, utawasema Esperance, utawasema Pyramid, utawataja hao. Kwa hiyo tayari kuna namna ambavyo wameshakuwa kwenye kapu moja. Mind you, kama Simba wataendelea kuwa kwenye nafasi hii hii ya 4 mpaka tunaenda kwenye mashindano ya msimu ujao, kwenye vile vipoti vya kuangalia, I mean, vya upangaji wa ratiba, Simba na Al Ahly watakuwa poti moja. Kwa hiyo wote watakuwa seeded kama giants wa soka la Afrika na kila mmoja atakuwa analiongoza grupu lake. Kwa tafsiri ya haraka haraka, Simba tayari wameshakuwa kwenye level za Zamalek kwa maana ya matukio. Lakini tunapokuja kwenye eneo la investment, bro, Al Ahly ni kitu kingine. Ni moja kati ya timu zenye utajiri mkubwa sana. So ni ngumu sana kuwalinganisha kwa hiki ambacho Simba wamekipata, kwamba tunaweza tukaweka kwenye kapu moja na Al Ahly kwenye eneo la uwekezaji. Bado wako mbali sana.